Niulize haraka haraka, labda kuna yeyote ambaye anapenda kuongezea kitu fulani, labda tumeacha changamoto au matatizo ya namna fulani. Nianze na wewe Bwana Paul, tafadhali. Kuna chochote ambacho ungependa kuongezea au unafikiri labda kuna changamoto fulani ambayo umeiacha?
Mimi najaribu kuangalia zaidi kwa mazingira sasa hivi. Kama nilivyosema awali, familia na ndoa nyingi sana za vijana zinakuwa zinayumba, lakini changamoto hizi zimejikita zaidi changamoto mchanganyiko, changamoto za kiuchumi, changamoto za kijamii, changamoto za kimifumo pia.
Sawa sawa.
Na kama nilivyosema hapo awali, tumekuwa kiutamaduni sisi kama Afrika tuna mtazamo fulani kuhusu ndoa, lakini ukitizama kila mtu anaweza akajaribu kueleza kwa namna yake, sababu huwezi kumwambia mtu kwamba mimi nataka uishi namna hii, nataka uishi namna hii, tunatofautiana.
Okay.
Lakini jambo la msingi ambalo kwangu mimi nimeliona ni jambo la linaweza likasaidia kuokoa ndoa nyingi sana, ni kifike kipindi kuwe kuna hofu ya Mungu.
Sawa. Hofu ya Mungu.
Hofu ya Mungu.
Sawa sawa.
Hofu ya Mungu katika namna kwamba hata kama kuna baadhi ya vitu ambavyo hatukubaliani, hata kama kuna maeneo ambayo mwenzangu ana mapungufu, hata kama kuna maeneo ambayo wazazi wako wana mapungufu, lakini mwisho wa siku ni nini ambacho kituongoze sisi katika kuweza kudumisha hii ndoa? Ni katika kujua kwamba mimi kama mimi na mwenzangu pia ni binadamu na mimi ni binadamu. Kwa sababu ya hofu ya Mungu kuna baadhi ya vitu ambavyo nitaamua kuvichukulia kama vilivyo ili kuweza kuishi kwa amani na furaha.
Kwa hiyo hapo tutakuwa tunazungumzia moja kati ya ufumbuzi katika kuondoa haya matatizo. Kwa hiyo tunaweza tukasema moja ya tatizo kubwa ambalo linasababisha hizi changamoto tunazozungumzia labda ni kutokuwepo hofu ya Mungu katika mahusiano.
Kutokuwepo hofu ya Mungu katika mahusiano. Hakuna watu hawajali, mtu ana yuko tayari tu kufanya maamuzi pasipo kuzingatia pengine tayari ana familia, kuna watoto, anajali mwenye binafsi.
Sawa sawa.
Na hata unapozungumzia kudanganya, tunasema cheating, unapozungumzia matatizo ya kiuchumi, kumwacha mwenzako kwa sababu ana matatizo ya kifedha, ni kwa sababu tu ya hofu ya Mungu hakuna.
Hakuna. Vinginevyo mtu asingeweza kufanya hivyo, ni kwamba ile hali yako ya kiroho inakuwa haiko vizuri.
Kwa hiyo mtu na